Miongoni mwa watu ambao ndio ambao wanahakikisha kwamba basi eneo letu la mkutano linapendeza vizuri, na huyu sio mwingine ni dada Ellen. Dada Ellen, habari ya kwako?
Ni njema sana, habari za kwako?
Habari yangu ni njema sana. Kwa siku ya leo ikiwa ni siku ya pili, jana ilikuwa ni uzinduzi na tukio la uzinduzi lilifanyika hapa. Mgeni wetu rasmi alifanya uzinduzi na mambo yalikuwa sawa. Leo ni siku ya pili. Wewe kama miongoni mwa wahudumu ambao wanahakikisha kwamba eneo la mkutano linakuwa vizuri, unajisikiaje?
Mimi ninajisikia furaha sana kwa sababu niko katika majukumu ya kueneza injili duniani. Kwa hiyo najisikia furaha sana. Tuko katika mtaa wa Kinondoni, eneo ambalo linaitwa Huruma. Mtu akiwa anatokea Mwananyamala hospitali anakuja moja kwa moja mpaka kituo ambacho kinaitwa Heri, anashuka hapo alafu anaingia akiuliza tu uwanja wa CCM Huruma, basi anafika.
Mikutano hii ina kauli mbiu ambayo inasema ukweli unakuweka huru. Na siku ya leo ikiwa ndio siku ya pili kabisa ya mkutano, kuna mtu fulani pale anatamani aendelee kujongea ama kuambatana katika eneo hili la mkutano. Kuna masomo gani ambayo sana sana yanatolewa hapa ili yule anayetufuatilia basi ajue ni masomo gani anaweza akapata pale atakapofika katika eneo hili la mkutano?
Asante sana. Masomo ambayo yanatolewa mahali hapa ni somo la afya. Maana tunajua hatuwezi kumtumikia Mungu vizuri kama afya zetu zinakuwa dhaifu. Lakini pia tunajua kwamba Mungu amesema kwamba hatamwacha mtu aishi peke yake. Kwa hiyo hapa tutakuwa na vipindi vya kaya na familia. Hapo kutakuwa na masomo ambayo yanawaelekeza wanandoa waishi vipi katika ndoa ya umoja na upendo. Lakini malezi ya watoto. Kizazi hiki sasa hivi mambo yameharibika, watoto wanaharibika. Sisi tulipoliangalia hilo tukasema hapana, tutakuwa na kipindi ambacho kinawaelekeza wazazi kwamba ni namna gani katika kizazi hiki awatunze watoto wao. Lakini kubwa zaidi tutakuwa tunajifunza neno la Mungu ambalo tumelipa jina pale kwetu kwamba hiki kipindi kinaitwa AMR. Tunagusa vitabu vyote, yaani Biblia, lakini tunagusa na Qur'ani pia. Kwa hiyo kila mtu atafikiwa kwa namna.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa siku ya jana wahutubu wetu walitupatia brief ya jinsi masomo yao yatakavyokwenda. Ilionekana eneo la mkutano si tu wenyeji, hata wageni walikuwa wanafurahia jinsi ambavyo mkutano ule unavyofunguliwa na unavyoanza. Una neno gani la matumaini kwa yule ambaye anatufuatilia kwa jinsi ambavyo mkutano huu utakavyoenda kwa siku takriban 14, yani majuma mawili?
Ninachomwambia mpenzi mtazamaji ni kwamba akaribie sana. Hapa tumesema ukweli unaokuweka huru. Huo ndio moto wetu ambao utakuwa unatuongoza kwa muda wa siku hizo 14. Kwa hiyo ninachomwambia ni kwamba yeye asogee maeneo haya ili aweze kujifunza ni namna gani ambayo atawekwa huru.
Nikushukuru sana Daele. Neno gani la mwisho kwa yule ambaye anazidi kutufuatilia masaa haya? Ila nikukumbushe tu, tupo katika mtaa huu wa Kinondoni, na mtaa huu wa Kinondoni ama mkutano huu wa TMI Transformation Conference umeundwa na mitaa kadhaa hivi. Kwa yule mgeni unaweza kumjuza ni mitaa gani ambayo imeunda huu mkutano ili mwisho siku asije akapata ukakasi.
Mkutano huu unaundwa na mitaa kadhaa ambayo ina makanisa 9: mtaa wa Kinondoni, mtaa wa Mikocheni, mtaa wa Masaki na mtaa wa Mzizima, mtaa wa Mzizima. Hapo tuna makanisa zaidi ya 9 ambayo ndo wamebeba huu mkutano. Na mkutano huu kwa kweli unaratibiwa na wainjilisti wa vitabu. Sasa sisi wainjilisti wa vitabu utakuta mimi ninatoka kanisa la Kinondoni, mwingine atatoka kanisa la Mwananyamala, mwingine atatoka Mzizima. Kwa hiyo tunaokotana hivi, alafu mwisho wa siku tunasema mkutano huu tunaenda kufanyia sehemu. Kwa hiyo tunachomwambia mpendwa mtazamaji ambaye atakuwa anatufuatilia akaribie sana. Sisi wainjilisti wa vitabu hatuzunguki tu kwamba injili huko mjini,
Mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, kama ulivyomsikia dada Helen ametupitisha katika sehemu nzuri sana ambazo kimsingi zimetuongoza katika kuhakikisha kwamba kila jambo linafikiwa katika namna ile ambayo imekusudiwa.
Kustopisha ni wapi? Chini juu.
Nikualike tu, ni kila siku majira ya saa 9:30 hadi saa 12 kamili ni katika viwanja hivi hivi vya Mwinjuma hapa Mwananyamala A. Fika tu hapo utasikia sauti nzuri za nyimbo kama unavyosikia hii, iko vizuri kabisa. Hapa ndipo mahali salama ambapo utakwenda kujifunza masomo mbalimbali ikiwemo masomo ya afya, masomo ya kaya na familia, pasipo kusahau masomo ya maandiko matakatifu mikononi mwako. Endelea kufuatana nami nikiendelea kukujuza miongoni mwa watu kama unavyoona wakizidi kujongea. Endelea kunifuatana nami
Vijana wako
barabara kabisa. Kwa faida ya yule ambaye anakutazama, niko na bibi ni miongoni mwa wainjilisti ambao wanapatikana katika kanda yetu hii, wakihakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Bibi, habari ya kwako?
Nzuri, jambo.
Jambo, unajisikiaje ukiwa miongoni mwa watu ambao wanafanikisha zoezi la mkutano kila mwaka kama nyie wainjilisti wa vitabu?
Ninayo furaha kubwa sana kushiriki hii kazi ya Mungu. Kuna mibaraka mikubwa unaposhiriki kazi ya Mungu.
Wainjilisti wa vitabu kila mwaka ikiwa ni desturi yenu kufanya mkutano wa hadhara, na wewe ni mwinjilisti ambao unatokea katika mtaa gani, kwa faida ya yule ambaye anatufuatilia masaa haya?
No.
Maana wainjilisti tunatokea katika mitaa tofauti tofauti. Wewe ni unatokea mtaa gani, ili yule anafuatilia basi ajue upo katika mtaa gani na katika huo mtaa kanisa gani hasa.
Yes. Hello. Yes.
Mimi ni mwinjilisti wa mtaa wa Mikocheni, kanisa Ushindi SDA Church, kanda ya Kinondoni. Kwa hiyo nawakaribisha wapate na nyie mibaraka, tushiriki kwa pamoja. Hii kazi sio ya wainjilisti tu, hii kazi ni ya watu wote, vijana, wa baba na wamama na watoto.
Yes. Hello.
Tunaposhiriki tunapata mibaraka mikubwa sana. Kwanza unakuwa na afya njema, pili unakuwa na nguvu za kuifanya kazi ya Mungu, tatu unajifunza tabia za watu mbalimbali. Kwa hiyo huwezi kukasirika haraka.
Una nini cha kumwambia yule ambaye anazidi kutufuatilia masaa haya? Kuna mtu anafikiria labda mkutano huu tu na vijana au akina baba au akina bibi. Nini unaweza kumwambia ili mtafikirie naye ajihisi sehemu ya mkutano huu?
Huu mkutano ninamwambia mtu wa Mungu mahali popote alipo ajifili kwamba mkutano ni wa kwake na ana nafasi ya kuhudhuria katika hivi viwanja vya Mwinjuma, na tuwe wote kwa pamoja. Kwa maombi, kwa sadaka tunakukaribisha. Karibu sana. Kuna vitabu utapata utasoma, kuna masomo ya sauti ya unabii, kuna vijizuu. Kwa hiyo tunawakaribisheni wote, hatubagui dhehebu la aina yoyote. Ukihitaji maombi, una changamoto yoyote, wahudumu wapo, utaombewa na utaona mkono wa Bwana unavyokufanyia. Kwa hiyo karibu sana.
Mungu akubariki sana bibi,
Yes.
Asanteni na nyinyi sana.
barikiwe sana.
Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa EDakho TV, nazidi kukukumbusha kwa yale ambayo yanazidi kufanyika katika mikutano yetu hapa eneo hili viwanja hapa miongoni mwa washiriki ambao ni miongoni mwa watangazaji ambao ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha basi mikutano yetu tunazindulia tokea makumbusho vijana hadi katika eneo la mkutano.
Yes. Hello. Yes. Hello.
Yeye ndio alikuwa akisimamia zoezi hili. Master Guide, una nini cha kusema?
Kiukweli ninawakaribisha watu wote na watazamaji chaneli hii inaitwa EDakho TV. Tunawakaribisha katika mikutano hii iliyoanza hapa katika maeneo ya Mwinjuma ikiwa kama sehemu ya ufanikishaji. Karibuni sana.
Mikutano hii inaenda kwa takriban siku ngapi ili yule ambaye anazidi kutufuatilia basi awe na uelewa?
Itachukua muda wa wiki 2 tutakuwa katika hili eneo kufundisha kweli ya Biblia.
Wiki mbili, hakikisha ya kwamba unahudhuria katika eneo hili, na ikitokea basi umepata ugumu wa kufika katika eneo hili, basi tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii YouTube kwa jina la EDakho TV.
Yes. Hello.
Neno gani la mwisho kwa yule ambaye anasitasita kuweza kuhudhuria katika eneo hili la mkutano?
Yes. Hello.
Aanze tu kufuatilia kwenye online TV, atajifunza vitu vingi, lakini kimsingi kuna vipindi vingine vinaweza vikawa visiwe katika online, ambapo hivyo sasa ndio vitamfanya akiwa hapa atafurahia sana.
Hapo ndipo wanaposemaga ya kwamba kusimuliwa tu haitoshi, basi fika katika eneo hili uweze kujifunza mambo mengi. Mungu akubariki sana unapozidi kutufuatilia.
Amina.
Barikiwa sana.